Mtu hapa Kamwaji Kaange mwenyewe anasema yeye anaitwa Kamusi ya Mtaa kutoka Manzese. Anasema swali lake ni kwamba kama anauza lakini watu ambao anawauzia bidhaa zake hawapi risiti, maana yake si anakuwa anasema na kodi ya TRA analipa kwa kufuata mpangilio mzuri, anaweza kuchukuliwa hatua gani ama hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa? Yaani kodi analipa ila risiti ndo hatoi.
Kuna mambo mawili, kulipa kodi sahihi kwa wakati. Anaweza kulipa kwa wakati lakini haulipi kodi sahihi.
Lakini si sahihi. Sahihi.
Ah, okay.
Kwa hiyo inaweza kana alipa kwa wakati lakini sio kodi sahihi.
Sahihi.
Maana ni kwamba kama hatoi risiti, ina maana kigezo cha kumkadiria kodi sahihi ni kipi?
Hawezi kutoa.
Maana yake ni anajipunja yeye mwenyewe.
Anajipunja, lakini vile anaipunja serikali. Wakati mwingine anaweza kawa wenyewe watu wengine watu watunzi kumbukumbu, na anaweza kaingia kwenye mtego wa kufikiri kwamba anatengeneza anaficha kodi. Kwa jua, kwa mfano wale wanataka kutengeneza hesabu za mezania, wakati mwingine ukipata hasara haulipi chochote. Watu wanaogopa bure. Wakati mwingine ukipata hasara haulipi chochote, kwa sababu kodi wale wanatengeneza hesabu za mezania inalipwa kutokana na faida uliyoipata. Sasa kama hujapata faida, umepata hasara, maana yake kodi hutolipa. Unaelewa, ya mapato. Sasa watu wengine kama hujatengeneza hesabu unaweza kukuta unalipa kodi hata wakati ambako hukustahili kulipa kodi. Watu wanafikiri ukitengeneza hesabu lazima kulipa kodi, lazima kulipa kodi. Hapana. Ndio maana wakati mwingine unasikia kwenye baadhi ya makampuni ambayo ni rasmi wanapitia hesabu zao ambazo zimetengenezwa zikahakikiwa na wale wa nini auditors, ikaletwa ikawa ni sahihi, basi ndio unasikia watu wengine, mbona huyu halipi kodi? Sasa, lakini hesabu zake zinaonyesha kwamba alipata hasara, kwa hiyo hakustahili kulipa kodi ya mapato kwa wakati huo. Kwa hiyo tunawashauri sana njia sahihi zaidi katika kufanya biashara ni kutunza kumbukumbu, kwa sababu hata kodi isingekuwepo bado wewe unahitaji kujua mwenendo wa biashara yako.
Sawa.
Anajuaje kama hatoi risiti, anajuaje hesabu za biashara yake mle ndani inaendaje? Inawezekana anafikiri anatengeneza faida, kumbe kuna vitu pale vishaenda kinyume siku nyingi sana. Kuna nani maduka mengi tunajua, kuna wale wasaidizi wengine wadokozi dokozi hapa na pale, wanaenda kununua kitu, anambia unahitaji kitu hiki, niambie tu nitakuletea mahali fulani. Sasa wewe unafikiri unaipunja TRA, kumbe na wewe mwenyewe huku dukani mambo hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo utunzaji wa kumbukumbu ni kwa faida yake mfanyabiashara, lakini kwa upande wa serikali pia. Kwa hiyo inasaidia pande zote mbili.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalize na hii moja ya mwisho. Kuna ile mlikuwa mnaita nini? Sijui ni kama kikosi kazi sijui ambayo mliifuta TRA kwamba isiwepo tena, ilikuwa ikileta usumbufu kwa wafanyabiashara na vitu kama hivyo. Nini mliona hapo?
Huko nyuma kama nakumbuka, ukosi tulikuwa na changamoto ya ulipaji wa kodi kwa shida shida, na wakati huo ikaonekana ni vema kuwa na timu za kuweza kufuatilia madeni na kodi mbalimbali, lakini kuja kuonekana si utaratibu mzuri. Kwanza unaleta uhasama baina ya mkusanyaji na wale ambao wanataka kulipa kodi. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alivyoapishwa tu akatoa maagizo kwa TRA. Maagizo yalikuwa matatu. Moja, tukusanye kodi kwa weledi, cha kwanza. Cha pili, tupanue wigo wa ulipaji wa kodi. Na cha tatu, tukae na walipa kodi wenye changamoto tuweze kuzitatua. Na tumeyaishi hayo maagizo kikamilifu. Na tunachokifanya kwa sasa, kama mtu ana changamoto, njoo ofisini kwetu, meneja yuko tayari na timu yake kuzungumza na wewe. Na ndio maana pale nimezungumzia wale walipa kodi ambao wana madeni ambao tumeingia nao mkataba. Tunabaini deni lako limetokana na nini. Inawezekana wakati wa kulipa kodi ulisahau kulipa hiki, kulipa hiki, ulipitiwa hiki na kile. Ikishaangaliwa kodi halisi, tumekubaliana bwana, deni lako ni hili. Sasa unasema maybe kwa kipindi hiki siwezi kuilipa lote, vinginevyo nitakwama. Nasema haya, utaratibu wa kulipa utalipa kiasi fulani, na imesaidia sana. Unaposikia Anset hapa akazungumzia tumevuka malengo mwezi uliopita, tunavuka malengo kila mwezi. Maana yake ni kwamba imetokana na njia ya kirafiki ya kufanya mazungumzo na wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao, kwamba hatumfungii biashara, kwa sababu zamani kulikuwa tunamfungia biashara. Hatuifungi kwa sababu gani? Ukifunga biashara kwanza ujue kwamba huu ndio mwisho wa kupata chochote kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo hatozalisha. Kwa hiyo utakusanya deni lako, ndio whether utachukua kilichopo chote, labda kama ni kiwanda ukiuza, ukipiga mnada, lakini sasa huku ndio mwisho wa hiyo biashara. Lakini kumbuka kama hiyo biashara ilikuwa imeajiri watu, Ina maana ghafla umewanyang'anya kipato wale watu wote wameajiriwa pale, umepunguza mzunguko wa pesa katika uchumi katika eneo hilo.
Mm.
Kwa hiyo umeshaathiri vitu vingi sana. Kwa hiyo tukasema hapana, njia nzuri ni kukaa na mfanyabiashara, kuainisha deni lake na atalipa kwa utaratibu gani, na aendelee kufanya biashara, azalishe. Akimaliza deni na bado anaweza kufanya shughuli zake zikaendelea vizuri. Ndio tukaja na utaratibu na unafanya kazi vizuri sana. Tumekuwa na mazingira rafiki zaidi na wafanyabiashara, tumekuwa na ushirikiano mzuri na wafanyabiashara, na tumeona hakika imeleta matunda mazuri sana. Ndio maana sasa hivi unaona karibu kila mwezi tunavuka malengo, tunavuka malengo au tunakaribia wakati mwingine kuyafikia. Kwa mfano mwaka wa fedha uliopita tulifika asilimia 99.22. Tulibakiza kidogo tu kufika malengo ya mwaka. Nakumbuka TRA inakusanya asilimia 60 ya mapato ya serikali. Hasa unajua tukipungukiwa katika makusanyo, maana yake tunaipunguzia serikali uwezo wa kuhudumia wananchi. Ndio maana lazima tupambane tuhakikishe kwamba hayo yanafanyika.
Mm.
Na niseme tu kama ulivyouliza swali lako, maagizo ya Mheshimiwa Rais tumeyaishi na ameleta matunda makubwa sana. Task force hakuna tena, kumfungia mtu biashara hakuna tena. Na endapo mtu atapita pita huko wanafungia watu maduka au biashara, tafadhali sana toa taarifa TRA. Sisi hatuna utaratibu huo.
Sawa.
Sisi tunakaa na mfanya biashara kuhakikisha kwamba anafanya biashara katika njia, kama ana kasoro tunamsaidia irekebishe hiyo kasoro ili aweze kuendelea vizuri. Ndio maana wakati mwingine tunakuwa na elimu ya kodi mlango kwa mlango, ambayo hata Kahama hapa tushawahi kuifanya. Lengo lake ni kwamba tunapozunguka pale tunakutana na mfanyabiashara, una changamoto gani, kitu gani, kuna kitu hakijakaa sawa, hujasajiliwa, tuhakikishe kwamba usajiliwa, kuna madeni ulikadiriwa lakini hujalipa, tuhakikishe kwamba unalipa. Kwa vitu vingine tunaweka mambo sawa kwa njia ya kirafiki kabisa. Wito wangu kwa wafanyabiashara wanaosikiliza, kwanza walipe kodi walizokadiriwa kwa wakati. Pili, wanaostahili kutoa risiti za EFD, tafadhali toeni risiti kwa kila mauzo, tena kwa uaminifu, kwa sababu ni njia sahihi ya utunzaji wa kumbukumbu, kuepuka usumbufu, lakini kuepuka pia adhabu. Hatutaki kuadhibu mtu, tunataka watu wafanye biashara. Milioni 3 hadi milioni 4.5 ni hela kubwa sana. Lakini jambo lingine, wananchi mnaonunua bidhaa, tafadhali chukueni risiti. Ukishachukua risiti ikague, kwa sababu usipofanya hivyo unashiriki kudhulumu serikali na kujidhulumu mwenyewe. Hospitali zitakosa dawa, barabara zitajengwa kwa wakati na vitu vingine vingi vitakwama. Lakini ukifanya lile jukumu lako utakuwa umesaidia nchi yako kuweza kuendelea. Lakini la mwisho, labda mwenzangu kabla haja naye atasema neno, niwatakie Christmas njema wanakahama na heri ya mwaka mpya.
Mm.
Maanake kwa kuwa nimepita hapa kipindi hiki, si vema nikatoka studio hapa bila kuwatakia Christmas njema na mwaka mpya.
Ila wasile kwa stress.
Lakini wasile ka stress, wawahi mapema.
Wanawaza kodi sijalipa. Karibu Anicet tumalizie.
Asante, tunashukuru sana kwa muda mzuri. Tumeongea mengi na mkuu wangu hapa ameongea kila kitu. Mi nadhani kama kuna swali lolote ambalo mlipa kodi yoyote labda amewaza kidogo kuuliza, atakuja ofisini, atauliza pale, tutamhudumia vizuri sana. Sisi lengo letu ni kutoa huduma nzuri kwa yes.
Sawa. Kwa wananchi.
Alafu pia tuwasisitize kwa sababu tuko mwisho wa mwaka, kuhusu hii swala la stamp za kodi za kielektronikia. Kama utakuwa labda unataka kununua kinywaji fulani na unawaza kwamba kitakuwa ni original au fake, tunakusisitiza udownload app ya Hakiki Stamp, inapatikana Play Store na App Store. Kwa hivyo hiyo ukiwa nayo utaweza kuitumia hiyo na utaweza kujua kinywaji chako kwamba ni original au ni fake.
Au sio original.
Kwa hivyo tunakaribisha sana TRA kwa huduma nzuri, na pia kama una lolote la kuuliza unaweza kupiga simu kwa namba 0800 75 00 75 na namba nyingine ni 0800 78 00 78 ama barua pepe kwenda huduma@tra.go.tz.
TZ. Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni Anicet Ndayiragije, afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi TRA mkoa wa Kikodi Kahama, na amezungumza vizuri hapo. Lakini mgeni wetu tulikuwa naye pia hapa Richard Kayombo ambaye ni mkurugenzi wa elimu na huduma kwa mlipa kodi TRA makao makuu, na tumefahamu vitu vingi. Kubwa zaidi, lipa kodi. Kuna ile kauli mbiu TRA tunasema kwamba nini?
Ukiuza toa risiti, unadai risiti, pamoja tunajenga taifa letu.
Okay. Tunajenga taifa.
Kwa pamoja tunajenga taifa letu. Mimi ni Lucy Makuli, Steve Kanyefu yuko hapa. Shukrani kwa wewe ambaye utakuwa